Kwenye mjadala wangu na Robi One Farmers tupige na story za namna ambavyo amefurahi kuona timu yake inaingia kwenye historia nyingine. Robi, uko vizuri?
Tuko salama kabisa.
Kwema?
Kwema kwema.
Kuona Young Africans wameshusha kipigo cha 5G 4G mbele ya CR Belouizdad. Ulitegemea kipigo hiki?
Kwa kweli tulitegemea kwa sababu Yanga Afrika alikuwa amejipanga vizuri kuhakikisha atavuruga hali ya hewa hapa, na Waarabu wameangalia hali ya hewa imechafuka mpaka hata tamani kurudi kwao, kwa sababu ukiangalia mwasisi wetu ambaye ilikuwa ni siku yake leo special, yani hata ametufurahisha tu, amefanya kitu cha ajabu sana, kwa sababu Watanzania wote hata wakina nani ngambo ya pili wale wameenjoy, kwa sababu ukiangalia pasi kwa zinafunguka zinaenda, wanaenda kati mbele, ngoma inaenda yani hata wewe ukiwa umesimama pale mpaka unanyanyuka.
Kweli inatambaa.
Viti vilikuwepo, lakini watu wote wasimama kuhakikisha wana support Young Africans.
Gwede, maneno yalikuwa mengi, mmepigwa sio na nini. Baada ya kufuta lile jasho alilotoka nalo kwao na kuja kwenye jasho la Kizimkazi, leo amefunga tena kwenye mchezo wa Champions League. Unazungumziaje kiwango chake?
Kiwango chake kiko vizuri kama kila mmoja alivyoangalia, angalia alivyotafuta goli mpaka anapata ile goli. Amecheza vizuri kwa wastani, na ukiangalia ni kwamba amejiunga na kikosi ni mpya kwenye kikosi. Kwa hiyo itamtake time kuangalia kwamba aweze kufanana na wenzake, lakini ukiangalia kwa muda mfupi ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Ndio.
Robi, Yanga ilikuwa plan yao ni makundi. Baada ya kufika makundi sasa plani zimebadilika, robo finali. Unaizungumziaje hii hatua?
Hatua robo finali si kwetu ni shangwe, kwa sababu tayari tunatinga robo finali, na sisi Waarabu wakija mbele yetu sisi tunaruka nao, kwa sababu tushawazoea, washakuwa watu wa kawaida kwetu. Kwa hiyo hata wao wanavyoenda hivyo waenda kuhadisia kwamba Young Africans Tanzania anafanya nini ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wameshaenda wana hofu na sisi. Kwa hiyo hata sisi tunaenda kwenda kule, tunaenda kuonyesha mchezo tuliocheza hapa hapa, tunaenda kuonyesha kwao huko.
Maoni yako, unazungumziaje mchezo?
La kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili naomba nimshukuru sana Engineer Hersi pamoja na mkurugenzi wetu GSM. Wao hawa watu ndio wameunganisha akili, fikra, ukishirikiana na wanachama. Leo hii Yanga hii inaonekana ina furaha, wananchi wa Tanzania wote tunatembea vifua mbele kwa sababu ya viongozi wetu tuliowapata washupavu, umeelewa, wanajua, wanasikiza. Kama yule engineer yule, kile kichwa ni kichwa kingine sana. Ukiangalia hii Yanga aliyotengeneza hii leo hii, hata ukiwaita Barcelona hapa Lupaso hawatoki.
Eh?
Barcelona unajua wewe, walete hapa hawatoki. Kwa Yanga hii ya engineer.
Kwa nini?
Ina kila kitu Yanga hii. Ukitaka watu wasikilize hapo, unajua Yanga yani ina kikosi kipana. Hii ndio maana ya kikosi kipana. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga akitoka mtu akiingia mtu wote hatari baba.
Kweli kweli. Shukrani.
Karibu sana.
Asubiri tukakate vipande. Kufungwa 4 ilete timu yako, ndio kauli yao sasa hivi.
Leta timu yako.
Inakuwaje?
JKT kapigwa 5 hapa. Polisi kapigwa 5 amesema tumemuonea. Simba kaja kapigwa 5 akasema tumemuonea. Mtu kapigwa 4 bila, KMC kapigwa 5. Hii mtu alopigwa 4 bila ni klabu bingwa Afrika. Sasa tunarudi kwa blaza mtoto wetu mdogo wetu Mudathir Yahya. Kila siku nikisema Mudathir Yahya ana uwezo kuchezea PSG, watu wananibeza, watu wananidharau. Sasa nakwambiaje? Puma, Puma, Puma. Nisikize nakwambia, Puma wameingia mkataba, wanaingia mkataba na Mudathir Yahya kumtengezea Shin Guard. Hiyo Shin Guard itaandikwa Puma na itaonekana picha ya Mudathir Yahya na ya mtoto wake na ya mama yake mzazi. Mudathir Yahya atakuwa analipwa milioni 900 kwa wiki. Milioni 300 itakwenda Yanga, milioni 600 itachukua yeye na familia yake. Mudathir Yahya, Puma suni tu wanafanya huo mkataba.
Ni kama mmewashangaza Watanzania, walitegemea kama Yanga angeshinda basi hata bao moja, lakini mmeshusha kipigo cha 4G.
Nakwambiaje? Yanga kushinda 4 ni kitu cha kawaida, na kwa uwezo wa Yanga jinsi unavyotawala soka. Hao tulicheza nao kwao kule tuliwatawala kila kitu, ila ikawa bahati mbaya tu watufunga. Lakini sasa hivi tumewakabata, tumemweka polisi wetu pale yule dogo Baka. Baka ni mchezaji ambaye ni sergeant. Sergeant na maana yake ana V3. Mama yake ana nyota 2, baba yake ana nyota 3. Huyo nakuzungumzia mimi ndo Baka, Ibrahimu Baka. Analipwa mshahara milioni 3 wa polisi, analipwa mshahara milioni 14 Yanga Afrika. Kwa mwezi anachukua milioni 17. Muda huyu mtoto nakuzungumzia yeye Baka. Katoka timu yake ya Zanzibar kule analipwa 150,000 mpaka Yanga analipwa milioni 14 kwa ndani ya miaka miwili. Huyo ndo Ibrahim Bacca. Ukija kwa Jobu analipwa milioni 10 Yanga Afrika, matangazo yake NBC analipwa milioni 200. Huyo ndo Jobu. Yanga sio maskini. Na ndio maana wakaandika kwamba Yanga ndio timu ya tatu Afrika kwa utajiri, watu wakabisha.
Yanga tuko wanachama milioni 35, kila mwanachama analipa 24,000. Umeona hiyo ninavyokuambia kadi yetu. Ukijumlisha unapata bilioni mabilioni ambayo tunaweza kujenga uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ninavyokuambia ukitoka Ikulu inayofuata kwa uzuri ni Yanga Afrika pale Jangwani.
Shukrani.
Iwe shukrani hivyo hivyo. Vyuma hivyo vimeingia.
Yake.
Mfumo wake
Ndio maana unaona imeshinda goli 4. Yanga wana timu imara sana. Leo timu haikuwa vizuri, ndio maana tumeshinda goli 4. Tulikuwa na uwezo wa kumfunga goli 10 huyu. Yeah.
Kwa hiyo maana mtu Yanga siku ikiwa vizuri ndio mtu anachezea tano.
Of course, Yanga ikiwa ya kawaida kawaida hivi, wachezaji fatiki, miili haijakaa vizuri, ndio unaona mtu anakula 4, anakula 5, lakini sisi timu yetu ikiwa vizuri, kila mchezaji akiwa sawa sawa, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 10.
Kaka Jimmy, tuzungumzie simu ya Mudathir. Maana inaita sana, hapo tuone watu wakipokea. Unaizungumziaje?
Mudathiri, kuna watu walimwambiaga nenda Zanzibar, ukienda Zanzibar tutakupigia simu. Hawajawahi kumpigia simu mpaka leo. Ndio maana unaona Mudathiri akifunga anawapigia simu kwamba oya, hamjapiga tu.
anawapigia simu
Oya, ikoje? Mudathiri alihitaji timu kubwa. Unajua Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Wakati mwingine wachezaji wakubwa wanapocheza timu ndogo unaweza kuona wa kawaida. Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji timu kubwa kama Yanga Afrika. Leo utamwona hata yule mtoto mwingine nani wa ugali sukari. Umuone anachofanya uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu anacheza timu ndogo. Lakini Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo mchezaji yoyote mkubwa akija Yanga unamuona. Mwangalia Joseph. Niliwahi kuambia Joseph ni striker ambaye anasubiri muda tu. Angalia kazi anayoifanya uwanjani. Angalia vitu ambavyo anavifanya. Leo hii kuna watu wanasema Pacome ni bahati na taifa la Tanzania ingekuwa mambo ya zaka wangepeleka kwa Mwamposa sadaka za shukurani. Taifa la Tanzania kuwa na mchezaji kama Pacome ni lazima nchi itoe sadaka ya shukurani.
Wanasema mchezaji huyo lakini national team haitwi.
Sasa kuitwa national team sio kuwa na uwezo mkubwa. Wewe utaona hata timu yenu ya Tanzania hii wanaitwa wachezaji ambao kwenye timu zao hata umuoni akicheza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Ni opinion za mwalimu. Lakini huyu Pacome unayemuona sio timu ya taifa ya hapo kwao Uswekeni. Ana uwezo wa kwenda Arsenal na akaanza kikosi cha kwanza.
Pacome.
Nakwambia.
Unatamani kuona Simba na Yanga wote wakienda robo finali ama Yanga tu aende robo finali, Simba lolote limkute?
Simba lolote limkute kwa sababu watalitia aibu taifa hili.
kwa kweli
Timu ya Simba ni mbovu, kila mtu anajua.
kabisa.
Kwa mpira kama huu ambao mimi nakwambia leo Yanga haikuwa sawa sawa, unamkuta Simba unapiga 17. Kwa mpira kama huu unapiga 17.
Ah, kabisa 17
Timu kama Simba huwezi kukompea. Kwanza Yanga angekuwa kwenye kundi ambalo Simba wapo, Yanga angechukua pointi zote. Yanga alikuwa kwenye kundi ambalo ndilo Afrika inatazamia kuna bingwa watatoka. Ali na hawa tuliocheza nao leo ndio walikuwa wanasemwa kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Leo Yanga anampiga goli 4 mtu ambaye watu walikuwa wanawaza atachukua ubingwa wa Afrika. Nakwambia hivi, andika haya maneno. Yanga anaenda kucheza fainali ya mashindano haya.
Yaani ukweli vipi?
Yanga Afrika anacheza fainali ya mashindano haya. Naweka leani roho maambegesi. Yanga anacheza hii.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Nakwambiaje? Niliwaambia msimu uliopita, tena ni wewe ulinioji. Nilikwambia Yanga anaenda kucheza fainali. Ukaniuliza kuhusu ubingwa, kwa ubingwa mimi sijui. Na leo nakwambia kuhusu ubingwa mimi sijui wa Afrika. Lakini Yanga anacheza fainali mashindano haya.
anacheza fainali. Yeah. Yes.